Mtoto, Mungu na Mariamu anaitanaje? Sitakuwa ni bibi na bwana. Wewe unasema Yesu mtoto wa Mariamu, huko Yesu ni mtoto wa Mungu. Sasa kuna bibi na bwana pale. Kufuru kubwa sana hiyo, na hiyo ndio ukafiri mkubwa sana. 6:111 Qur'an, 101. Bado ngapi? Tano eh?
Tano.
Fanya haraka.
6:101 inasema Bismillahi rahmani rahim.
Naam. Ehe. Ehe.
101 inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinije awe na mwana hali hana mke?
Eh. Ehe. Ndiyo. Eh. Unaona, Mungu anaumba, anasema yeye ndiye Mungu muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje hawe na mwana? Na hali hiyo ni swali mnaulizwa, na hali hana mke. Sasa nyinyi mnasema Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu naye anawauliza kama kweli nyinyi mnaamini ya kwamba Mariam amelala na Mungu, sikilizeni 51 Isaya, maneno haya, fanya haraka.
51 kitabu ni cha Isaya
Ndiyo, dakika 5, jaribu kuharakisha tumalizie.
inasema Bwana asema hivi
Tunawaangojea hizo dakika 10. Unajua nimetega. Kuna mahali mimi tunaziwacha, mwenzangu atakuja kumalizia sasaka. Ehe.
iko wapi hati ya talaka ya mama yenu ambayo kwa hiyo naliachana nayo?
Ehe. Nalochana nayo. Umeona maneno haya? Na ndio naona sasa pale wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, tumepata ni kina nani? Mashaitani, madevolospa, yani waliyekufuru, makafiri, ndio wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. 2:116 Qur'an. Sikiliza, hawa wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto huwa ni makafiri. Umeona maneno haya? Piga chapuchapu.
Inasema bismillahir rahmanir rahim, na makafiri wanasema
Naam. Unasikia? Na makafiri, sio Waislamu, makafiri waliyekufuru, waliyekataa Mungu. Piga vitu.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Unaona, Mwenyezi Mungu ana mtoto. Makafiri murakaba, yani wale wakwenda motoni, hakuna kuhurumiwa. Moto tu ni kufunguliwa, ingia, unasukumwa na kukaa huko ndani Jahannam. Tena Mungu anasema khalidina fi abadan, yani watakao milele na milele. Umeona maneno haya? 36:4 Qur'an, 39:4 Qur'an. Sikiliza Suratul Zumar
39
aya yake ya 4.
aya yake ya 4 inasema kama Mwenyezi Mungu angalitaka kupata mtoto bila shaka angalichagua amtakaye miongoni mwa aliowaumba,
Naam. Unaona, miongoni mwa wale alioumba, si aliyewazaa, miongoni mwa wale aliowaumba angechagua aseme wewe sasa ndio mtoto wangu. Ehe.
Lakini yu mbali na hayo.
Unaona hapo, yu mbali na hayo, Mungu yuko mbali na hiyo shirki. Maana hapo ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, unamkasirisha Mwenyezi Mungu kumwambia kwamba ana mtoto. Yesu sio mtoto wa Mungu. 3:6 Marko. Umeona maneno haya? Maneno ndio namna hiyo. Kwa sababu gani? Nyinyi mkisimama hapa, Yesu mwana wa Mungu, kesho Mungu, hawa watu wataamini namna gani? Acheni huko, ingieni msikitini mkaswali, mkaache kukaa kwa kufuru. Mashetani wamekufuru, mnakaa nao pamoja. Piga vitu haraka.
3:6 Marko.
Baba.
Mara wakatoka
6:3 Marko. 3 Marko.
6:3 Marko inasema, je, huyu si yule seremala
Kumbe kazi yake ilikuwa ni carpenter. Yesu alikuwa hakai bure, alikuwa na kazi yake.
mwana wa Mariamu, wa Mariamu, sio wa Mungu?
Mwana wa nani? Si wa nani? Umeona maneno haya? Ndiye anasema Mariamu atapata mtoto, utamwita jina yake Yesu. Umeona maneno haya? Kwa hivyo yeye anakuwa ni mwana wa Mariamu. Maneno yanaishia hapo. Yohana 1:49. Sikiliza vitu.
Yohana 1
49. Kwa hivyo wewe ukija hapa, hizo mitego tumeacha, ukuje upake pake, tuje tusafishe. Unajua ukikuta mtaro imejaa takataka, unasukuma yote yote yote, alafu unafagia pamoja na maji. Ehe, fanya haraka.
inasema, Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
Rabbi, unasikia anaulizwa, wewe ni mwana wa Mungu?
uwe mfalme wa Israeli.
Wewe ni mfalme wa Israeli?
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikwambia nalikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ehe. Unaona, utaona makubwa kusema mimi ni mwana wa Mungu.
Makubwa ni gani? Wametokea sasa wakasema, sasa si mwana wa Mungu, kuanzia leo yeye mwenyewe ni Mungu, yeye ndio tunakuabudu. Yesu wewe wa Nazareti, Yesu wewe wa Israeli. Oh, riba sasa oh, baraa gani ya Rabbi. Ehe, twende.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu mwana wa Adamu.
Ehe, naam, ndio, ya Unaona sasa, mwana wa Adamu, kwa sababu Mariamu ni mwanadamu, ametokana kwa Adamu. Ndio anasema mbingu na malaika watakatifu mtaona wakikwea wakikuja juu mwana wa Adamu. Mashetani watakuja wakisema Yesu ni mwana wa Mungu. Malaika hawakusema, mashetani ndio waliosema peke yake.
Haya, time. Time, time, time.
Time yangu imeisha.
Imeisha Sheikh.
Kwa hivyo nashukuru kwa hayo. Mwenyezi Mungu awajalie mjue kwamba Yesu ni mwana wa Mariamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaongojea dakika 10 Kigogo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru sana. Huyo ni mwalimu wa Kiislamu Kigogo Musa, ameweza kutoa yake kuonyesha Yesu si mwana wa Mungu. Ningependa nimsimamishe huyo mwenyekiti mwenza, niko naye kweli, iko chini kidogo, nimfahamishe kwenu, pengine atupe jina lake ndio tuendelee vizuri, nimkaribishe mwalimu wa Kikristo. Ndio yeye amewhisper kidogo tu, anaitwa Mustafa. Naam, ningependa nimsimamishe mwalimu wa Kikristo, Mwalimu Timothy, akisaidiwa na rubani mwenza kwa jina Steven Kasina, wamchunguze huyo Bwana Musa aliyosema ni kweli ama namna gani. Mwalimu, dakika 20 za kwako.
Mwalimu, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi.
Inasema
Sasa nakupa kwa Kiarabu, unanikopesha mimi.
sasa ndio nimeipata kabisa. Umesoma Kiarabu nikaipata.
Sawa.
Na katika watu wako wanaojadiliana juu ya Mwenyezi Mungu bila elimu wala uongozi.
Naam. Ehe. Bila elimu Jamani, kuna watu wanajadili maneno ya Mwenyezi Mungu bighairi ilm, pasipo elimu wala nini?
Uongozi.
Musa alipotoka, nimepata pointi zake mbili. Si zaidi ya hayo sikupata, kwa kusema makafiri na mapepo. Basi kama ni mada mimi sikumuelewa.
Hiyo tu.
Hata nichukua kalamu niandike mada ya leo, sikuzungumza kwa ndimi. Mada ya leo si makafiri, mada ya leo si uungu, mada ya leo ni nani?
Mwa.
Lakini kwa sababu anajadili asichokijua, alikuja akasema hivi, hawa watu ni wajabu ajabu, mara sijui jana Yesu alikuwa hivi, leo yuko vile, sijui yuko hivi. Wewe Mungu wako mwenyewe humjui mwalimu? 55 55 29.
Inasema 55:29.
Kiza huyo Allah wako wewe.
Allah anageuka geuka. Inasema vinamwomba yeye kila vilivyomo mbinguni na ardhini.
Naam. Jalla wa ala.
Kila siku.
Kila siku huyo Allah
Yeye yumo katika mambo mengine mengine.
mengine. Kwa hivyo Mungu wako yuko katika nini?
Mambo mengine mengine.
Kama jana alikuwa katika mambo mengine, leo atakuwa katika yale yale.
Ah, wapi?
Sasa wewe hujaona? Kwa hivyo Yesu Kristo hatuwezi kumfungia. Na ukija hapa nitakuonyesha Mungu wako vile mara anakuwa kwenye mti, mara anakuwa kwenye maji, mara anakuwa kwenye arshi, mara sio anakuwa we.
Kwenye moto.
Mada si hivyo. Na sasa Yesu kwa nini asiweze kuwa katika sehemu moja? Wakolosai 3:11.
Wakolosai inasema
3:11. Mada dakika 20 nzuri, lakini akazitumia vibaya.
Inasema hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Naam. Safi. Naam. Safi. Kweli. Tunayemjadili ni yote Kumbe Kristo ni yote na katika yote. Akiwa Mungu ni yote, akiwa mwana yote, akiwa mtume yote.
Ni yote, ni yote.
Mwalimu, sasa wacha nimtengeneze vizuri, maana najua hatarudi.
Naam.
Hawezi. Hawezi kurudi.
Alitangaza kitambo.
Sasa wacha nimtengeneze ili azeeke vizuri. Maana ni kama anakaribia kuwa kama mimi. Sasa sikiliza mwalimu. Mada ni alikuja akatoa Qur'ani 4 4 171.
4171
Jamani Wakristo, kuna jambo nataka mwelewe. Si kwamba tunaposimama hapa tunabahatisha. Timotheo, mimi si kuandika Biblia. Lolote tunalolisoma limo ndani ya nini? Sasa ukiona mtu anakuja kusema wanasema, wanasema, ye mrongo. Maana kama ni mkweli aseme Biblia inafanyaje?
inasema,
Kwa sababu babu yangu mie ama babu yake hakuna aliandika nini? Biblia tumeikuta. Soma aya aliyosoma.
enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu.
msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Safi. Ndio. Angalia, tusiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ya nini?
Yaliyo kweli.
Malizia.
Masihi Isa bin Maryam
Tunayemjadili Yesu Kristo.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Kwani si tulikusema ni mtume ama hatukusema? Sasa
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake
Sasa hiyo ndio point. Kumbe Yesu Kristo ni tamko la nani?
la Mungu.
Ambayo kwa lugha nyingine ni neno la nani?
La Mungu.
Sasa huyo neno la Mungu 1:14 Yohana, nikutie chuoni.
1:14 Yohana.
Maana Qur'ani imekubali Yesu ni neno. Sasa sikiliza huyo neno.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee pekee atokaye kwa Baba, amejaa
Naye huyo Yesu akafanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake. Wa mwana Wewe hujachukua kalamu, mbona unaangalia huko? Sasa sikiza vitu. Tukaona utukufu wake wa mwana pekee atokaye wapi?
pekee kwa Baba,
Kwa hivyo ile aya iliyotoa mimi nimefurahia, nzuri. Yesu kafanyika nini? Mwili, lakini katoka wapi?
kwa Baba.
Na ni kweli alitoka kwa Baba kivipi mwalimu?
Naam.
19:19. Leo nawageuzia kibao huko kidogo, huko kidogo. Alitoka wapi? Asema ghulaman zakiya fi lugha al-arabia.
Zaki
Piga vitu naam.
inasema, malaika akasema,
Sasa sikiliza, malaika Gabriel kwa mujibu wa Qur'an ametuma na nani? Jalla wa ala subhanahu wa ta'ala. Naam.
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
Mimi malaika wanatoka wapi?
Kwa Mungu, kwa Mungu na Mungu, ili nikupe mwana mtakatifu.
Ametuma na nani? Safi. Ili wewe Mariamu, malaika ameleta nini?
Mwana mtakatifu
Kwa hivyo ndani ya Qur'an Yesu ni hiyo ni sifa moja.
ni mtakatifu.
Andikeni katika karatasi, mtakatifu. Sasa sisi hatuseme akaja akakosea. Hiyo hakutereza. Hicho kisikia mtu yuwasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ni devil worshiper. Unamsikia?
Sa hapa
Usiende huko. Hiyo hiyo Qur'an. Nataka kumuuliza msomi mmoja wa Kiislamu kama yeye pia ni devil worshiper. 2:116. Piga maneno ya msomi wa Kiislamu. Tena nameweka vizuri maneno ya nini?
ya msomi wa Kiislamu
Usije ukasema ni maneno ya, kwa hivyo kama anayesema Yesu ni mwana wa Mungu anaabudu mapepo, bingwa ndio huyu hapa.
inasema Wakristo
Safi. Sikiliza maneno ya msomi aliyetafsiri Qur'an, anasemaje?
wanadai kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao
Ndiyo. Sikiliza, kama kumbe katika vitabu vyetu Yesu ameitwa mwana wa nani?
wa Mungu.
Malizia vitu.
Lakini ukisoma vitabu vyao utaona kuwa Adam pia ameitwa mwana wa Mungu, na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Ndio. Atuamini tu kwa sababu alitenda dhambi. Anaweza kuwa mwanae lakini anatenda nini? Dhambi. Lakini akiwa mwanae potelea mbali. Malizia vitu.
Hapana shaka kuwa
Sasa sikiliza maneno ya Muislamu msomi anayetegemewa na tafsiri ya Qur'an yasoma katika Kenya, Tanzania. Hapana shaka kuwa wana huu, yani wa Yesu kwa Mungu,
uwana huu ni wa huruma na mapenzi tu, na mapenzi, kama vile mtu amwitavyo mwanangu, mtumishi wake ampendaye, si uwana wa kizazi, wa kizazi,
ni wa huruma na nini? Ndiyo. Ndiyo. Safi. Si wana wa nini? Huyo msema anasema wana wa Yesu kwa Mungu ni wana wa mapenzi na huruma, si wana wa nini?
si wa kizazi.
Sasa kama yeyote anayekubali Yesu mwana wa Mungu kwa njia hiyo, basi huyo ndio devil worshiper wa kwanza, na inafai Qur'an tuchunguze, maana ndiye alitafsiri wewe. Na sisi tunasemaje? Akaja akatusingizia eti tunasema eti Mungu alishuka eti kwamba inaonekana Mungu alilala na nani?
Na Maria
Hapana. Hakuna mtu mwenye akili timamu anasema Mungu alilala na nani? 1:18 Mathayo.
1:18 kitabu ni cha Mathayo. Inasema hivi.
Safi.
Bismi Yasuu.
Nuru la alami.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Sapri hii.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusuf, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba.
Ndio. Ndio. Alionekana ana nini?
Ana mimba kwa uwezo.
Kwa kuingiliwa. Weka kwa kuingiliwa. Maana yeye kasema yeye Mungu anaonekana kamuingilia. Kwa nini?
Kwa uweza.
Kwa uweza Ni uweza wa nani?
wa Roho Mtakatifu. Wa Roho Mtakatifu.
Wa Roho Kumbe ni uweza.
Mtakatifu.
Akaja akasema mwenyewe. Qur'ani imekubali. Mungu amesema ndani ya Qur'ani, innama amruhu idha arada shay'a an yaqulu lahu kun fayakun. Hakika Mwenyezi Mungu anapotaka jambo, yeye hana mjadala, ni kuliambia kuwa Likawa.
likawa.
La yusal amma yuf'al wa hum yasaluna. 1:18 Yakobo.
1:18.
Wanafikiri hakuna Mkristo anaweza kuzungumza na Waislamu bila elimu hiyo, sahau.
Yako chuoni hivi.
Sasa
Kwa kupenda kwake mwenyewe.
Kwa kupenda kwake Mungu anazaa sampuli hii, kwa kupenda kwake mwenyewe Alituzaa
alituzaa sisi. sisi kwa neno la kweli.
Kumbe Mungu huzaa kwa nini?
Kwa neno.
Kwa Si kingo?
neno. Si kingono.
Sasa nishamaliza. Na ukumbuke Mungu ana watoto wengi ama ana wana wengi mwalimu? 5:9. Haya mapito yanayopita. 5:9 Mathayo mwalimu wangu.
5:9. Unajua ndio unamtia jamaa chuoni.
Tena pole pole, sina haraka kwa
5:9. Heri wapatanishi.
Heri wapatanishi.
Maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Kumbe hata wapatanishi wataitwa nini?
Wana wa Mungu.
Kwa sababu wanafanya kazi gani? Lakini kwa sababu gani tunamng'ang'ania Yesu Kristo? Maana tumeona Mungu ana wana wengi. Kwa nini tumng'ang'anie nani?
Yesu.
Yesu Kristo. 3:9 waraka wa kwanza Yohana. Nianze vitu sasa. Sasa ndio naanza.
3:9.
Kwa nini tunamng'ang'ania nani? Yesu Kristo.
Inasema 3:9.
Sasa mwalimu wangu.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Kila mtu Naam. Safi.
Kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Sasa lengo la kumng'ang'ania Yesu peke yake na Mungu ana wana wengine, andiko.